Ndio maana nimesema kwenye Sportanza fedha ambazo kwanza lazima nilizungumzia Sportanza historia. Sportanza haina source ya revenue, haina source za revenue. Mwaka mzima tunaweza tukakaa mwaka mzima, kunaweza kuwa na mchezaji labda mmoja sio Mbeya City bana, nadai mishahara yangu bana, sasa naomba mnisaidie, ndo anaambiwa basi ilipia 15,000 ili kwanza uwe member, alafu ndio mwenyekiti anakuwakilisha kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwenye kusikiliza hizo kesi. Kwa hiyo anaweza kupatikana mmoja kwa mwaka. Haina source za revenue kwa mwaka. Haina. Kwa hiyo ndio maana nasema tunaiendesha kwa michango ambayo tunachangishana, ambayo hakuna risiti. Unatoa 100,000, 50,000, 100,000, ndio hivyo. Na fedha nimezungumza, fedha ambazo sio soka nilitoa, nilisaidiwa. Nilisaidiwa nikatoa, zinaweza kutufanya wale tuliokuwa wakati ule, na tulikubaliana hivyo, tuwe members pengine mpaka 2050. Sasa labda kosa ambalo nakiri ni kutokuwa na minutes za makubaliano, minutes za, kwa sababu mnapokuwa mmekaa mkutano huwa lazima kuwe na minutes ambazo ndio reference kwa ajili ya watu watakaokuja huko mbele wajue kwamba mliamua hichi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya makosa ambayo ndio nimeona nikasema sawa, kwa sababu my objective ni kusaidia mpira, basi tumekosea, mimi nimekosea pengine tafsiri, kwa sababu hao sasa ni watu wengine ambao walikuwa wanasimamia, ni katibu na mwenyekiti ambao nafikiri ndio wanaweza kuelezea kwamba mimi am I active or not active kwa fedha ambazo nilizotoa. Lakini utaratibu wa risiti ni kweli hatukuwa nao utaratibu wa risiti, kwa sababu hatukuwa ni chama, sio yani ni chama kimoja ambacho ni masikini, tuseme ni masikini, sijui umenielewa, ni chama masikini. Kwa hiyo kukutana ndo kama hivi kunapokuwa na uchaguzi Sportanza, lakini au kwenye kesi kama hizo wachezaji ambazo unaweza mara moja mara mbili kwa msimu ndo anakwenda mwenyekiti kwa ajili ya kwenye kutetea labda mchezaji fulani na kesi ya madai na vitu vya namna hii. Kwa hiyo kwa zile sources za revenue Sportanza haina 4 years. Bado tutaendelea kushirikiana nao, isipokuwa nimetoa wito kwa wote kwamba tujitathmini na tuzingatie ethics. Tujitathmini na tuzingatie ethics. That's my opinion. Ndio opinion yangu kwa
Changamoto
mchakato. Aliulizia mchakato wa uchaguzi wote. Of course malalamiko kwenye michakato hii hapa ni kitu cha kawaida. Mimi mpaka jana juzi nikawa nakumbuka kwenye football kuna michakato miaka ya nyuma nakumbuka ilikuwa IDFA Ilala, nakumbuka wakati enza kina Bakhresa, I mean Bakhresa. Ilishakuwepo clause kwenye katiba ambayo ilikuwa nasema existing wakati ule. Existing. Kwa wengine hawa vinatakiwa vyeti. Lakini existing anatakiwa awe na utimamu wa mwili na utimamu wa akili. That's it. Kwa hiyo kwa mapitio haya kwenye mpira ya soka letu la Tanzania yameshapita. Yameshapita. Lakini kikubwa ambacho tunachokiona ni hii awareness ambayo msimu huu naona imeongezeka, yani sio msimu hii, kwa siku za hivi karibuni imeonekana kuongezeka, ambayo tunaamini hivi vitu vidogo vidogo vitakwenda kubadilishwa, ingawa siku zote ushindani waga lazima kuwe na mtu ambaye hatuwezi kuongoza. Hata kama mnashindana watu 100, lazima atapatikana mmoja, haiwezekani wote mkashinda. Kwa hiyo mitazamo wa kila mtu kwamba this is not fair, this is fair, kila mtu huwa na opinion yake. To me, of course, kuna changamoto ambayo imeonekana msimu huu ya kikanuni, ya kikatiba, lakini ni changamoto ambayo utatuzi wake unahitaji kufata sheria, kwa maana ya kufata katiba. Hiyo ndio changamoto ambayo imeonekana, kwa sababu nime experience Ndio maana hapo unakuja wanasema experience haina substitute. Kwa experience niliyoipata unaona kabisa kwamba hii ni changamoto. Kwa hiyo na watu wengine pia waliokutana na changamoto hiyo, ndio sababu imeonekana ni kweli changamoto ya kikatiba ambayo utatuzi wake pia unahitaji kufata utaratibu wa kikatiba. Watu wa, of course kuna mtu ameniuliza hapo swala la watu wa mitaani. Ni kweli mimi ni moja kati ya kitu ambacho kina motivate. Unapokuwa unaona kuna watu followers labda wanakupigia simu, kuna wengine kuna watu wameshakuja kabisa ofisini, si na kuunga mkono na nini. Ni kitu ambacho kinakumotivate. Yaani vitu vingi vinakusukuma mtu kwamba unaona kukuamini, kwamba ile tu kuonyesha kwamba kuna watu wanakuamini ni moja kati ya kitu ambacho ni kitu kizuri. Kwa hiyo watu walikuwa wananiamini, niwaambie tu kwamba tuendelee kushirikiana kwa sababu malengo ni kusaidia mpira. Malengo ni kusaidia mpira. Tuendelee kushirikiana. As far as haiwezekani tukashindana wote tukashinda wote. Ni lazima tunaposhindana lazima mtu mmoja ndio ashinde. Kwa hiyo kama Mungu hajaandika hawezi kushindana nacho. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanani follow, wananiunga mkono, naomba niwaambie hivyo kwamba kila kitu huwa kinapangwa na Mungu. Kama Mungu angekuwa akapanga, pengine wala tusingekuwa katika press hii hapa sasa hivi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kwa sababu malengo yetu ni kusaidia mpira, basi tuendelee kushirikiana katika kusaidia mpira.